Mafundi, madesigner tunao, lakini tulikuwa hatuna ile kitu kwamba na mimi naweza kuitwa designer kama alivyokuwa anaitwa Versace au mwinginewe wa nchi za nje. Sasa hivi imeonekana kwamba madesigner, fashion designers kwa nchi za Afrika ni muhimu sana, kwa sababu bila ye kubuni kitu kizuri, we hutatokelezea ukaitwa Mwafrika na ubunifu wa Kiafrika.
Vijana wa kisasa na kina mama pia vile vile wanakumbatia sana mitindo ya Kimarekani na mitindo ya Kimagharibi kwa ujumla. Sijui nyinyi mna ushindani upi? Mna jukumu lipi la kuhakikisha kwamba mmewashawishi watu kuanza kukumbatia mitindo ya kikwetu?
Mimi binafsi kama Mother of Fashion Tanzania na nasisitizia kwamba tutengeze nguo zetu za Kitanzania na nguo ambazo zinaheshimika na zenye vile vionjo vya kikwetu. Tusifate mavazi haya ya nje. Kwenye jukwaa langu sitaki mavazi ambayo hayana maadili ya Kitanzania au ya Kiafrika.
Hamuoni kama mmechelewa kidogo? Manake vitenge ni vyetu, kanga ni zetu, lakini mmeanza kuziangalia baada ya mataifa ya magharibi kuonesha kwamba zina umuhimu sana.
Kwa mfano mimi mwenyewe nina jukwaa moja ambalo linaitwa Kanga za Kale, kama ushalisikia. Huwa designers ambao mimi nawaalika na mimi mwenyewe design zangu zote zinakuwa za kanga. Na unakuta hilo ndo linapendwa zaidi na hasa kitaifa na international nje kimataifa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hatujabanwa sana na tunapata soko kubwa kwenye vitenge na kanga.
Labda tuangalie changamoto zinazowakumba, tukiangalia hii kama ni fani na vile vile ajira.
Nilikuwa secretary income tax mwanzoni huko. Nilikuwa tayari fashion designer lakini mdogo mdogo. Kwa hiyo kusema kweli nimeendelea na kazi yangu ya fashion designing baada ya kuchukua diploma. Mpaka leo hii nikikwambia kazi ambayo inaniendesha, nimesomesha watoto wangu. Unapofanya kazi uwe na malengo na uwe unatumai, unategemea, yani kazi yangu nitaifanyaje niweze kupata kipato kitaniendesha. Unaweza kuendesha maisha kwa kuwa fashion designer tu.
Labda tuangalie vijana chipukizi ambao wanajitokeza kutaka kujiunga katika fani hii. Sijui labda una ushauri upi unaweza kuambia?
Katika kazi yoyote usiwe mbinafsi. Usiwe mbinafsi na pili, fanya kazi yako kiheshima. Unapofanya kazi kiheshima, kila mtu atakuthamini na atakufuata. Mapenzi kwa wenzio, ukiona una chance ya kumsaidia mwenzio msaidie, lakini na wewe pia jitahidi kubuni vitu vyako, usiige vitu vya watu.
Ni mtindo upi ambao uko kwenye chati sasa hivi Afrika Mashariki nzima wanataka kuvaa?
Mtindo wowote ambao uko vizuri unakuwa kwenye chart, kwa sababu kila mtu ana ubunifu wake. Kwa mfano kama mimi, kitu kama hichi nafikiri unaweza ukakiona, kiko very simple, ambayo ni hii nimeidesign juzi tu kwa ajili ya kuleta hapa. Unaweza kuvaa na trouser ndani na top au just simple dress. Nafikiri kila mtu ameipenda. Nimeitoa kwenye mtandao leo tu, na hata we naamini utaipenda hii nguo kuivaa pahala popote saa yoyote.
Nzuri, naipenda.